إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب شرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة. Tunaendelea katika darasa yetu ya sharh kitabu cha adabu za kuiendea sala, na bado katika sala, babu salatul jamaa. Tunaangalia salatul jamaa, yani tuliangalia mpaka hapo panapochukizwa imamu kusali swala ya sunna sehemu ambayo alisali swala ya faradhi mpaka aondoke aende mbele au nyuma. Na tukasema hadithi ya mtu mpaka azungumze kwanza, sio imamu peke yake, mpaka maamuma mpaka azungumze kwanza. Kama hakuondoka pale basi aongee kwanza, imradi apambanue kati ya swala ile faradhi na ile inayokuja. Leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh aliposema wala yansarifu almaamum, wala maamuma haondoki, hasiondoke maana yake kablahu, kabla ya imamu. Yani hutakiwi wewe ukishasali imamu katoa salamu, wewe ukainuka ukaondoka kama wewe maamuma kabla ya imamu. Imamu mpaka aondoke au ageuke, imamu ageuke upande huku kuonyesha ishara ya kuondoka, pale ndio unaweza kuondoka, lakini sio uondoke tu. Ndio anasema wala yansarifu almaamum, wala asiondoke maamuma kablahu, kabla ya imamu, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la tasbiquni, msinitangulie mimi, birruku'i, kwa kurukuu, mkarukunye kabla yangu mimi, wala bisujudi, wala kwa sujudi, mkasujudi kabla yangu mimi, wala bil insirafi, wala kuondoka katika sala kabla yangu mimi. Msinitangulie mkafanya hivyo mkaondoka. Kwa hiyo na yeye alikuwa ni imamu, kwa hiyo imamu yoyote atakayesalisha hutakiwi wewe kuondoka kabla yake yeye ukamtangulia imamu, isipokuwa imamu yeye kama atavunja sunna, akaacha sunna akapoteza muda mrefu bado anaangalia kibla, hapa unaweza kuondoka kwa sababu na yeye kisha khalifu. Na anasema Sheikh hapa katika sharh, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi anasema wal hadith akhrajahu Muslim, na hii hadithi aliyosoma Sheikh hapa kwamba alikuwa la tasbiquni birruku'i wala sujudi wala insirafi, msinitangulie kwa rukui wala sujudi wala kuondoka katika sala. Hadithi hii akhrajahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika rakamu 961 an Anas radhiyallahu anhu, kutoka Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Wa lafdhuhu, na tamko lake hadithi lipo hivi: ayuha nnas, enyi watu nyinyi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inni imamikum, inni imamukum, mimi ni imamu wenu. Fala tasbiquni, basi msinitangulie mimi, birruku'i, kwa rukuu, wala sujudi, wala bisujudi, wala kwa kusujudi mkasujudi kabla yangu mimi, wala bilqiyami, wala kwa kusimama mkasimama kutoka katika sujudi au katika rukuu kabla yangu mimi, wala bilinsirafi, wala kuondoka katika sala, yaani ukamaliza ukatoa ukaondoka katika sala. Qala an-Nawawi, amesema an-Nawawi fi sharhihi, katika sherehe yake anasema wal muradu al-insirafu as-salam, na makusudio ya insirafu hapa yani kutoa salamu kabla yake yeye, na hata kuondoka vile vile, kuondoka yani baada ya kutoa salamu ukainuka kuondoka, hutakiwi kabla imamu, baki imamu ageuke ageukie huku, hapo ndo unaweza wewe baadaye kama yeye atachelewa kuondoka kuondoka, lakini sio uondoke kabla yake. Pia na kauli yake pia na Sheikh aliposema wa kauluhu, na kauli yake wa yukrahu li ghairi al-imam ittikhadhi makani fi sujudi, na panachukizwa kwa asiyekuwa imamu kufanya sehemu ittikhadhu makani fi sujudi la yusalli fardhuhu illa fihi, Yani kufanya sehemu ya kusujudi pale, yani haitakiwi kwa asiyekuwa imamu. Ittikhadhu makani fi almasjidi, sio fi sujudi. Hii ndio kitu kilichokuwa kinachanganya hapa ya maneno. Haitakiwi kwa imamu kufanya sehemu fil masjidi, msikitini, sehemu ambayo ikawa la yusalla fardhahu, la yusalli fardhahu, hasali fardha yake hapo illa fihi, isipokuwa katika sehemu hiyo. Linahihi sallallahu alaihi wasallam, kwa makatazo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani haitakiwi kwa wewe ambaye sio imamu, wewe ambaye sio imamu, haitakiwi kwa wewe kufanya kuweka sehemu msikitini kwamba hii ni sehemu yangu mimi, faradhi lazima nijeswali sehemu hii. Haitakiwi kwa makatazo yake linahihi sallallahu alaihi wasallam, kwa makatazo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, an itani ka itani albair, yani kuweka sehemu kama vile sehemu anayoweka ngamia. Kwa hiyo haifai kwa wewe imamu maamuma ambaye sio kwa imamu kujiwekea sehemu maalum kusema mimi sisali isipokuwa nisali katika sehemu hii katika msikiti. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kufanya hivyo, kuweka sehemu kama anavyoweka sehemu ngamia, sehemu yake ya kulala ni hii, na wewe ukafanya ndio sehemu yako hiyo. Anasema alhadithi, na hii hadithi katika sharh anasema an Abdurrahman ibn Shibli, kutoka kwa Abdurrahman ibn Shibli radhiyallahu anhu, walafudhuhu, na tamko la hiyo hadithi amesema hivi: naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ani naqrati, kuhusu nakra. Nakra yani kusujudi kama unadonoa tap tap, unakwenda unainuka hapo kwa hapo. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo. An nakratul ghurab, yani ule udonoaji wa kunguru, kunguru anapodonoa tap tap tap, ukaenda unasujudi kama vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi amekataza. Pia waftirashi sab'i, na kutandika mikono katika kusujudi vile kama anavyotandika mnyama mwenye kuinda, mfano wa mbwa, simba, paka vile sana, alaza miguu yake, mikono yake, miguu yake mbele hivi pale anapotaka kuinda. Sasa na wewe katika sujudi hutakiwi mikono yako, unataka mikono yako, vitanga vya mikono viguse chini, sahi zako zisimame, hizi nini hizi ziraa zako zisimame, sio zilale kama anavyolaza mbwa. Amekataza Mtume swalla sallam hivyo. Wa an yutina rajulu makani fil masjid, na kuweka na mtu kufanya sehemu, kuweka sehemu katika msikiti, kama yutinu albair, kama anavyoweka sehemu ngamia sehemu yake ya kulala, na wewe kwa sehemu msikitini ukufanya ndio sehemu yako ya kusali, husali isipokuwa sehemu hiyo. Hii hadithi rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu 862, wa Nasai na Imam Nasai katika rakamu 1116, wa Ibn Majah na Ibn Majah rakamu 1429. Wa fi isnadihi dha'f, lakini katika isnadi yake kuna udhaifu. Walahu shahid an Salama, lakini pia hadithi hii ina shahidi kutoka kwa Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu. Undhur, angalia silsilati sahiha katika kitabu cha silsilati sahiha cha Imam Albani rahimahullahu ta'ala katika rakamu 1168 utaipata hiyo hadithi. Kwa hiyo katika hali ambayo imekatazwa katika msikiti mtu kufanya sehemu yake maalum ya kwamba hapa ni sehemu yangu mimi, nikiweza kusali lazima nisali hapa. Hii Mtume swalla sallam amekataza hivi kufanya hivi. Inshallah na darasa yetu leo itaishia hapa, tutakuja kuangalia kesho hapo katika kauli yake aliposema wayudharu fi tarki aljumaa. Tutakuja kuangalia kesho inshallah taala hii. Al-yawm naktafi bihadha fi hadha alkifaya. Leo tutashika na hapa na hapa inshallah panatosha. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.